Vipi? Karibu tena katika kipindi kipendacho, kipindi bora kabisa cha E-Live. Kipindi hichi kinadhaminiwa na udhamini mkubwa wa Grace Product Limited. Hawa ni watengenezaji wa bidhaa mbalimbali, kuna lotion, kuna shampoo, kuna liquid soap, kuna disinfectant, kuna zoazoa soap ambayo hiyo ni zoazoa inasaidia ngozi yako kuwa nyororo na kuondoa vichunusi na vidude vyote vya ngozi ambavyo vinafanya ngozi inakuwa sio nzuri. Ukitumia hii zoazoa soap itakusaidia, itakung'arisha. Na pia kuna mafuta yake ya Grace Avocado. Grace Avocado inasaidia katika nywele, inakuza nywele, pia inaondoa mba na madude machafu ambayo yanaonekana katika nywele zako na kuzifanya nywele zako zing'ae na kuwa maridadi. Pia kuna shampoo. Mara unaweza kunielezea kuhusu shampoo?
Kuhusiana na shampoo, Grace Herbal Shampoo ni shampoo ambayo ina conditioner ndani yake, lakini vile vile ni chupa ndogo kiasi kwamba kwa sisi wadada ambapo unaenda saluni ni rahisi sana kuweka hata kwenye pochi yako, kwa ajili ukifika kule unatoa shampoo yako unatumia.
Yeah.
Unajua sometimes masaluni kunakuwa kuna shampoo ambazo hazieleweki eleweki.
Yeah.
Unakuta shampoo dumu halina hata lebo, kwa hiyo unashindwa kuelewa ni kitu gani ambacho unafanya katika nywele zako. Lakini ukitumia Grace Herbal Shampoo kiukweli nywele zako zitakuwa kama za kwetu hapa anavyoziona.
Yeah, exactly. Kama ulivyosikia dada Mariam alivyosema, pia kuna mafuta ya watoto Grace My Baby Gardener. Haya mafuta ni mazuri kabisa ya watoto, yanalainisha ngozi ya mtoto, inafanya ngozi ya mtoto inakuwa maridadi kabisa. Kuna vitu vingi katika wadhamini wetu hawa wa Grace Product Limited. Pia vile vile kabla tuendelea na vitu vingine na mada yetu ya leo unaotuambia, naomba tuende break fupi tukaangalia wadhamini wetu, then tukirudi tutaendelea.
Yeah. Grace Product, vipodozi ambavyo vina chemical hatarishi kwenye ngozi yako, hata kwa watoto. Jali mwonekano wako na familia yako. Tunapatikana kote nchi nzima, kwenye maduka yote ya vipodozi na famasi. Yeah. Grace my baby Gardena, mafuta ya watoto. Grace avocado kwa nywele lika zote. Grace Herbal Shampoo, tumia zoa zoa. Grace gari tunayo, honey lotion tunayo. Grace zoa zoa lotion, Grace zoa zoa so. Jipatie bidhaa bora kutoka Grace Product. Zoa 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 lotion, zoa zoa sabuni. Hello, mi naitwa Linux Sanden Jada, JJ Jada, the VOA. Kwa kuijali ngozi yangu na kuipenda, natumia bidhaa kutoka Grace Product. Na kwa kuwa pia naipenda familia yangu na nyinyi rafiki zangu, kwa hiyo nawahusia, tumieni bidhaa bora kabisa kutoka Grace Product. Zoa Zoa ndiyo habari ya mjini.
We're back again. Kama unaona niko na timu yangu, niko na Sarafina, niko na Mariam, na mada yetu ya leo ya mezani anatuambia watu wa kabila lako wanasifika kwa tabia gani? Mimi ni kabila langu nasifika kwa tabia zake. Kila mtu ana tabia zake katika kabila lake.
Ila Lidi, hapo kwenye upande wa makabila bwana, hapo unajua kuna watu wengi wamekuwa hawataki kusema wazi wao ni makabila yapi. Kwa kutokana na hii mada yako mimi naona mambo yatakuwa ni mengi kweli. Lakini tumshukuru yule ambaye ameswitch on sasa hivi Top TV, lakini anayetufuatilia kupitia kwenye YouTube channel ya Top TV Tanzania. Kipindi hewani kama alivyosema Lydia kinafahamika kama E-Live, ni show moja hivi kali unajua eh? Mwingine hawezi kuielewa.
Kabisa. Yani tunaielewa, yani of course wale ambao wanatufuatilia, kuna wengine naamini wanatuelewa vizuri nini tunachomaanisha.
Kwa hiyo mada yetu ya leo inasema watu wa kabila lako wanasifika kwa tabia gani? Bila kupoteza muda. Kila kitu kiko wazi. Lydia ulioanzisha.
Karibu.
Kwanza Lydia, kabila gani?
Mimi Mkuria.
We.
Mimi ni Mwacha.
Mnatembea na mapanga.
Yani naomba nielezee kabila langu hapo kuna utata kidogo. Mimi ni Mwacha, lakini mimi ni Mwacha ambao tuko ndani ya Wakuria, niseme sijui, yani niseme hivyo kama nilielezewa na babu yangu mzee Masita alinielezea hivyo, sikumbuki vizuri. Kwamba sisi ni Waacha tuko ndani ya Wakuria. Kule watu wa Lolia. Kwa hiyo sisi Jamii yetu tuko yani tabia yetu ni watu wa kuhamaki yani wale yani kitu kidogo ile wewe
Na panic.
yeah, panic yani wewe.
Wakali mna panic panic. Nadhani ni kwa nini inakuwa hivyo?
Siwezi huko historia za mababu yani nashindaga kuelewa, nisielewi yani sijui.
Hujapewa hata historia kidogo kwa nini mnakuwa hivi?
Yaani ni kitu kipi ambacho kinakufanya labda unahamaki ghafla, labda kuna kuaga kuna reason au ndo tabia zenu?
Si hapana.
Yaani mtu hata kama kitu ni cha kweli mtu anahamaki.
Yaani hapo kwanza umenifundisha kitu kwamba natakiwa nifuatilie historia, lakini sijui kwa nini tumejikuta tuko hivyo yani kitu kidogo yani tuko hai hai yani hivyo.
Yaani you mean ni wakorofi, si ndio?
Wakorofi ya tu wakorofi.
Na sasa kwa nini mnakuwaga mnatembea na vitu vikali, mara mapanga?
Nakuwaga na hasira.
Yaani mtu akikosea kidogo tu.
Ndo nadhani hiyo ndio silaha wanaoiona inafaa kutembea nayo, ni ndio silaha yao, kama walivyo wengine huko manje wanatembea na mabunduki nini. Sisi silaha yetu ni mapanga.
Lakini mi kuna story ambayo nishasikia kuhusiana labda na watu wa Musoma ya kwamba labda mkiwa kwa mfano kwenye ndoa, labda mwanamke bila kupigwa au ni kama anapendwa.
Aha.
Ni kweli?
Au ni wa zamani.
Kweli?
Labda huko
Lakini
Yaani anataka kipigo haswa.
vijijini.
Unajua kipigo.
Hiyo nilisikia, lakini nadhani ni huko vijijini, lakini huko mjini hapana, hicho kitu hamna. Ukinipiga unioni.
Kwa upande wa Sarafina, kabila lako, hebu tuambie linasifika kwa sifa zipi?
aise, kabila langu mimi ni watu wa Morogoro kama unavyofahamu.
Aha.
Morogoro kuna makabila mengi, lakini mimi ni Mpogoro.
We.
Yeah. Tena ni Mpogoro ile pure kabisa.
Binti wa Kipogoro. Tuambie.
Ni binti ya Kipogoro kweli, sio mchezo mchezo. Sisi bwana, sifa yetu ya kwanza tunasifika kwa uvivu. Tena uvivu hasa uliopitiliza. Sijajua kama kwa nini.
Ya pili, ya pili.
Ya pili,
Atuelezee kwanza, yani uvivu wa nini? Ampendi kufanya kazi.
wa kufanya kazi. Yaani wa kufanya kazi. Yaani tuna asili ile kwamba hata kama nikaona kuna kazi au kama tuchukulie mfano mtoto yupo nyumbani, ameona labda kuna uwanja hajafagia, vyombo hajaosha. Lakini yaani kutoka mwenyewe kwenda kufanya ile kazi bila kuchungwa hawezi.
Mpaka mbustiwe.
Mpaka tuhusiwe.
Aha.
Na robot.
Unadhani kwa upande wako itakuwa ni sahihi labda kabila lenu kuwa wavivu wa kufanya kazi?
Kwa upande wangu sijajua huko yani kizazi hicho kilikotokea, kwa sababu gani tumekuwa wavivu. Sio sahihi, kwa sababu ni mtoto unatakiwa ufanyaje, ujue majukumu yako na ujue kazi zako. Na kama mtoto wa kike tunatakiwa sana tusiwe wavivu, kwa sababu kuna mambo mengi tunaenda kukutana naye mbele.
Kwani Rida, nikuulize kitu.
Aha.
Hizi sifa za makabila yani zimekuwaje kuwaje? Yaani watu wamejuaje kwamba watu hawa ni wavivu, wakorofi?
Yaani mimi nashindwa kuelewa hicho kitu sababu unashangaa tu mtu anakuuliza kabila gani? Ah, ndio maana uko hivyo. Yaani kwamba umeona yani
Yeah, kuna mwingine hakuulizi kwamba kabila gani, ila akikuona tu jinsi yani ulivyo anakujua kama ni kabila gani kutokana na yale matendo yako. Mkuta mtu muda wote yupo, yani yupo kupigwa hajapigwa, yani yupo uvivu tu, mkorofi.
na sio na sasa hivi watu sio kwamba wanaangalia tu matendo yako, wanaangalia sura yako ilivyokaa. Wewe ni Muhaya.
Wewe mweusi sana, mrefu, wewe ni Mkule au kwenu Msoma?
Kama hapo tulishazoeleka watu weusi weusi wabaya ndio wakule, watu wa ziwani. Jamani, naombeni hicho kitu muache. Watu wa ziwani sio kwamba ni wabaya.
Kabisa, kwa sababu nilishai kukutana na posti moja kwenye mitandao ya kijamii. Kuna mdada yani anapika chakula ambacho hakieleweki, watu wakisema huyu atakuwa Mchaga. Yaani kwa hiyo akasema kama hajui kupika. Yaani sijui ni kitu gani ambacho kilisababisha mpaka watu define watu.
Au unakuta kwamba hajui kupika, au unakuta mtu msichana yani miguu imekaa sijui na gani, Mchaga huyu.
Miguu
Sio wakoje yani, wakoje yani? Hapana, yani yani kila mtu ana umbile lake jinsi alivyozaliwa nalo. Mungu haangalii kwamba huyu ni Mchaga, huyu ni Mkuria, sijui mpe nini, huyu ni Mwaya mpe nini. Hapana. Unaweza kukuta umbile la Mchaga huyo akazaliwa nayo umbile la huyo la Mchaga akazaliwa nayo labda wa Muhaya, Mnyakyusa, mnini, umeelewa? Kwa hiyo watu wasiishi kwa kukalili. Yani hapataki kuishi kwa kukalili, hampasi kabisa.
Lakini si wanajua kwamba ndio unaweza lile umbo ambalo anakuwa na mtu akichaga anaweza akawa nalo kabila yoyote, lakini wanaangalia idadi kubwa ya ile hali au maumbo yale wa watu, idadi kubwa anakuwa nao watu aina gani, kwamba Wachaga ndio wenyewe wana, yani Nisemaje?
Au maduka kimangimangi haya. Nenda kwenye duka fulani, afu yule atakuwa Mchaga yule. Kwamba umeshazoea.
Yaani wanamsikia lafuzi yake lakini wanasahau kwamba unaweza mtu ukakaa sehemu kwa muda mrefu
Kaadapti,
Yeah.
ukaadapt kitu, wewe ukatoka pale. Nishai kuona watu wengi unakuta mtu anakaa zake Shinyanga kwa kirudi anakandamiza maneno balaa.
anakandamiza maneno
Yaani
Na unakuta labda ni Mnyakyusa huko nini, lakini akarudi akawa na hiyo
na sometimes mtu anaweza akawa anaimba sana tu akisema huyu mtu wa Mbeya huyu. Yaani ashachukulia Mbeya ndo anaimba yani
Ndio.
kwenye vipaji sana.
mwaka nani, mwaka nani.
Mwakasobe, sijui mwakatobe, sijui mwaka nini.
Lakini tunazidi kudadavua kuhusiana na sifa za makabila mbalimbali ambapo Lydia amesema kwamba yeye kabila lake watu wa kuhamaki. Yaani kidogo tu ngumi mkononi. Kwa hiyo hapa tunakaa na Lydia lakini tuwe makini Sarafina. Lakini Sarafina naye akisema kabila lao linasifika kwa uvivu. Hapo ndo kuna kasheshe kwenye uvivu hapo. Unajua Sarafina, uvivu sio poa, lakini mi kwa upande wangu mi sina kabila bwana.
Una kabila? Nikusaidie kutaja? Au nadhani sijui.
No, usitaje.
Usitudanganye.
Haya, naomba utaje.
Okay, mi natokea mkoa wa Tanga ambapo wanasema waja leo wafanya nini? Waja leo warudi leo. Lakini Tanga kuna makabila mengi, kuna Wasambaa, kuna Wazigua, kuna Wabondei, kuna Wadigo. Kwa hiyo wanasifika kwa mapishi. Nini sasa?
Hamna, nimepaliwa.
Wanasifika kwa mapishi, wanajua kupika. Yaani ukifika Tanga, siku moja twendeni muone. Chapati chapati, mandazi, lost lost, samaki.
Kwa hiyo wewe mpishi mzuri.
Nitawapikia siku moja.
Sio umeona, ndio kama tulivyoongea kwamba unaweza ukawa na hilo kabila lakini matendo yako yasiwe yale ya hilo kabila.
Sio yale.
Sasa mimi niko humo ndani, yani kwetu tunasifika kwa kujua kupika, lakini kitu kingine ni watu ambao tunasifika kwa mapenzi.
My goodness.
Sio mlivyofikiria, yani ile love, tunashow upendo sana kwa watu.
Ndio maana kama nilivyosema kwamba unaweza ukawa kwenye hilo kabila kwamba hilo kabila unasema kwamba labda au kama ulivyosema kwamba wanasifika kwa mapenzi na nini hivyo, lakini usiwe na hayo matendo yote. Ukawa na matendo ya kabila jingine kabisa tofauti.
Tofauti.
Lakini nyinyi Wakurya ni wakorofi, lakini sisi kwetu upendo kwenda mbele.
Na mimi naweza nikawa na hilo kabila lakini matendo yangu yasiwe kama hayo ya kwenye hilo kabila. Ndio kama wewe ulivyo, kabila lako ni hilo, lakini matendo yako hayapo kwenye hilo kabila.
Tena Mariam matendo yake yapo kwenye kabila la Ukurya kwa sababu ni mkorofi korofi.
Wewe naomba please kabisa.
Change.
Lakini tunapewa nguvu na Grace Products Limited, ni watengenezaji wa bidhaa za asili kabisa.
Kabisa.
Tunazungumzia kuna sabuni, kuna Zoazoa Manjano Soap, kuna sabuni ambayo ina ya asali, lakini kuna
Na shampoo.
Mafuta ya watoto pia jamani, msisahau.
avocado. Tukiacha kwanza mafuta, kuna mafuta ya avocado ambayo ndio yanatufanya ukituangalia nywele zetu, wengine tuna short hair, lakini Lydia ana natural yake kali sana. Tukimwangalia Sarafina tuna shine kwa kutumia avocado, lakini vile vile kuna shampoo ambayo inafanya nywele zetu zinakuwa zinachambuka
Kabisa.
Ehe, usisahau pia kuna disinfectant, sabuni ni dawa ya
chambuka vizuri.
Ya chooni.
chooni na pia ni dawa ya kudekia. Yaani ukitaka kudeki unaweka kidogo.
Kwa kama kuna unaweza ukadekia kwenye simenti, kuna tiles, ndio vitu vingi, lakini kuna My Baby Garden ni mafuta mazuri kwa ajili ya watoto. Unajua kuna watu wanakuwa labda mimi mtoto wangu ni kazaliwa juzi hawezi kupaka mafuta, no, lakini kwenye My Baby Garden anaweza kupaka mtoto yoyote yule hata kama amezaliwa leo.
Na liquid soap, sabuni ya kuoshea vyombo. Ehe, msisahau hicho kitu.
Kwa hiyo hao ndio wadhamini wetu ambao wanatufanya tunakuwa na nguvu ya kuzungumza hapa mambo mengi. Lakini kabla hatujaendelea, mada yetu ya leo inasema kabila lako linasifika kwa sifa zipi?
Ehe.
Lydia, turudi tena kwako, umetajia sifa moja.
Ehe.
Tuendelee.
Ndio hiyo sifa hiyo. Alafu pia ni wavumilivu. Wakulia ni wavumilivu sana. Alafu pia Wakulia ni wanajua wanafanya kazi sana. Yaani unaweza ukampa hata heka 10 Mkulia akamwambia naomba nilimie hii heka 10 ndani ya siku 4, hiyo
Fast.
Na kamaliza.
fasta imeshaisha na kashapanda nini kila kitu, yani huwezi amini. Wakulia tuna sifa hiyo. Nini ni wakakamavu, yani ni wapiga kazi yani tuambie kwenye kazi.
Ni wapiga kazi.
Ukimwona Mkulia alafu apige kazi ujue huyo amechanganyikana na kabila jingine, labda ndio huko la kwenu huko, labda la kwenu la uvivu huko.
La uvivu. Kwa upande wa Sarafina, labda unaweza ukatajia kabila lako lina sifa ipi nyingine?
Yeah. Kwa sifa nyingine sisi Wapogoro, yani tuseme kwenye mahusiano kama ulivyosema, tuna mapenzi ya dhati. Yani tukipenda tunapenda kweli.
Wapogoro. Umesikia Lydia?
Lakini kwenye kufanya kazi no. Au vipi?
Kwenye kazi.
Kwenye kufanya kazi no.
Kwa no, lakini wewe kupenda.
Umesikia?
Kazi hawafanyi. Sasa utapendwaje bila kufanya kazi?
Shoga.
Kazi sio kwamba hatufanyi, tunafanya, ila tunakaa uvivu uvivu. Sio kwamba eti ule uvivu
Mnafanya kwa kujivuta vuta.
Yani mnafanya zile za kula leo na kesho.
kwa kujivuta vuta.
Siku nyingine itajijua.
Hapana, ila tukiingia kwenye kazi tunaingia kweli. Yaani kama ndio shamba, kwa sababu sisi si tumelelewa, ni Wapogoro wengi wapo katika mazingira ya kijijini, si ndio? Kama tunavyofahamu, tumelelewa kikazi zaidi. Sawa, tuna uvivu, ila tukitoka nyumbani tukaenda labda shamba, tukiingia shamba kuanzia asubuhi mpaka jioni, tunaingia kweli. Na kama ndio hivi tuna mapenzi ya dhati, tukipenda tunapenda kweli.
Lakini hilo kabila la Wapogoro si ndio nyie mnaongea?
Kuongea.
Mimi nishakusikia na mambo ya kishirikina shirikina.
Tunaongea.
Wanaongea. Si ndio hiyo? Mbona waongei?
Kuongea tunaongea.
Si ndio kama nilivyosema, wote.
Anaficha makucha hapa.
Hapana.
Ah, okay.
Kuongea naongea.
Tunazidi kudadavua mada ambayo inasema kabila lako lina sifa zipi. Mimi kwa upande wangu kama nilivyosema, bwana upendo. Unajua Tanga kwa miaka ya zamani ilikuwa ukifika mgeni, hata kama sio mgeni, yani wanakuwa nje ya nyumba unakuta mtu kaeka maji na kikombe ili mtu yote ambaye unapita kama unasikia kiu unakunywa, tofauti na watu wengine. Yani wanakuwa ile wana show love na chakula walikuwa mara nyingi mnakula nje, yani barazani mnatandika mkeka mnakaa mnakula.
Yeah, nimeipenda hiyo.
Kwa hiyo mtu yote atakayepita hamna shida
Mnakaribisha na watu wengine wanaopita.
Namkaribisha.
kumwambia karibu. Kama anasikia njaa unafika unanao unaendelea kula.
Yeah, nimeipenda hiyo.
Yani ni kitu ambacho kipo katika mkoa wa Tanga. Kwa hiyo ni wale watu ambao
Jamani, tumpigeni makofi.
Kweli vizuri, kwa sababu ni watu wachache sana wanaofanya hivi. Wengi sasa hivi wanakula ndani.
Kabisa ni kweli.
ya ni da
Da, nani atakula nje? Labda ukienda Manzese huko wapi?
no, mtu anakuwa na bajeti yake, anasema hiki chakula cha watu hawa. Kwa hiyo we mgeni mwenyewe ukija ndani anasema labda hatujapika.
Anasema tu hatujapika, ananyamaza kimya tena anawaambia yule house girl, subiri mpaka waondoke wageni hao. Akiondoka ndio mnaendelea na bajeti yenu.
Lakini kwa upande wa mkoa wetu ni tofauti. Yani unakuta chakula kinaliwa kwenye mkeka pale, alafu yani kule ni mambo ya mikeka, ukuti sijui dining sijui, yani ni vitu ambavyo vya kuendelea, lakini mara nyingi sana unakuta wanakaa nje, mtu akipita wanamkaribisha, anakula chakula, maji, yani ni watu ambao wana upendo.
Kwa hapo nimewapenda.
Lakini kivingine vingine watu wa Tanga tunapenda chai, chai ya rangi.
Na umenikumbusha pia kitu kimoja, hata sisi tuna hiyo tabia.
Chai.
Tuna tabia mgeni akija, hata bibi yangu nimeona kwa sana kwa bibi yangu, bibi Masisi. Mgeni akija, kuna chakula ambacho tumepika sisi cha kwetu wenyewe. Yeye tutaingia jikoni, tutapika tena cha kwake tena lundo.
Yeah.
Yani tunataka ale abakishe mwenyewe, aseme kwa kweli nimeshukuru.
Ameshiba.
Kinabaki kinaachwa, kinawekwa frijini. Ndio tunatuko hivyo yani sisi kwetu.
Kwa hiyo ndo iko hivyo. Lakini kitu kingine nilikuwa najaribu kuzungumzia kuhusiana na vyakula ambavyo tunapenda. Tunapenda chai, chai ya rangi kule, sio chai ya maziwa. Ukifika Tanga, chai ya rangi inakuwa imetiwa vikorombezo hivi, darasini, riki, sijui makorongoo, chai nyeusi. Yani hapo ndio umempatia mtu wa Tanga.
Yenye vikorokoro.
Ehe, kwa hiyo na kila na chapati zake mwenyewe. Usiku hawapendi kula vyakula vigumu. Eti ukute mtu anakula sijui nini, wali, sijui ugali. Chapati na mchuzi wake na chai yake analala. Maandazi.
Sisi kwetu hiyo hatuli.
Wakulia mnasifika kwa kula sana. Unakuta ni watu wawili lakini ugali huo. Lydia, Lydia, Lydia.
Kweli eti Lydia kweli.
Ila lakini kwetu hatuko hivyo.
Kwa nini mnapenda kula sana?
Kwetu hatuko hivyo. Yani ni hivyo tu, ndio hivyo kwa kabila letu, lakini kwetu hatuko hivyo.
Okay.
Kwetu siku tunaweza tusile chakula, tukala tu vitu soft, yani drink, vitu yani matunda matunda nini, hivyo tunalala. Lakini no kula ugali usioga.
Okay, na mada yetu ya leo kama ilivyokuwa inasema kuhusiana na kabila na sifa zake, na tumejaribu kudadavua kiundani zaidi kuhusiana na sifa mbalimbali. Wapogoro pale wamesema vya kwao, Mama Mkuria kutoka Musoma kule kwenye mikiki mikiki kasema ya kwake, lakini na mimi from TA nikimaanisha Tanga nimetoka kusema ya kwangu.
Wacha. Loria.
Lakini kama wewe unajua unatokea mkoa fulani na labda unapenda sana kushare na sisi, unaweza ukatuandikia kwenye YouTube channel ya Top TV Tanzania kuhusiana na sifa ambazo zinasifika kwa kabila lako. Na mimi naona sasa hivi tufunge mjadala. Twende break fupi tukatazame wadhamini wetu ambao ni Grace Products Limited, watengenezaji wa bidhaa za asili kabisa.
Za asili.
Nikizungumzia asili, Lydia na
Mapenzi ya kweli huanzia kwako mwenyewe na baadaye kwa wengine. Onyesha mapenzi ya dhati kwa ngozi na nywele zako kwa kutumia vipodozi asilia na visivyo na kemikali. Grace Natural Products inakupatia mafuta ya Grace Avocado Hair and Body Gardner, sabuni ya kuogea Zoazoa Manjano, Organic Zoazoa Lotion, Herbal Shampoo and Conditioner, Baby Gardner. Zote hizi zimetengenezwa kwa vitu asili kama avocado, vitunguu swaumu, aloe vera na mazao ya nyuki. Hii inakuhakikishia ngozi nyororo na nywele zenye afya wakati wote.
Grace Natural Products wanapatikana Ilala Boma, jengo la Mwalimu, ghorofa ya kwanza, au piga 0758 99 99 93.
Zoazoa is the way to go.
Yeah. Oh. Nywele. Leo tunazungumzia natural hair. Kama unavyoona nywele zangu, nywele yangu ni natural, sijaweka dawa chemical yoyote, aina dawa yoyote unayojua hapa mjini sijaiweka. Nimeifuga hivi hivi, nimesuka hivi hivi kama unavyoona Mariam. Unaionaje nywele yangu?
Yeah. You look so beautiful.
Yeah, kama ya kwako, natural hair.
Nzuri.
Hakuna mtu aliyeweka madawa madawa.
Yeah, natural hair ni ukiangalia ni fashion ambayo siku hizi imekuwa ina trend sana. Watu wengi hawapendi kuharibu nywele zao kupitia vitu mbalimbali. Unakuta mtu anakoroga nywele zake mpaka zinadumaa zinakuwa zote tena.
Ehe.
Lakini ukiwa na nywele yako ya asili na vile vile ukitumia bidhaa za
Ni kweli.
Za asili
asili, nazungumzia avocado mafuta kutoka Grace Products pamoja na Grace Herbal Shampoo, unakuwa na muonekano fulani hivi. Unajua unaweza ukawa na short hair lakini ikawa natural na bado ukawa unatamba mjini eh?
kabisa.
Lakini unaweza ukawa na nywele ndefu kama ya Lydia hivi ukabana style yoyote, nywele yake haina kitu chochote, ni mafuta pamoja na shampoo ambazo zinahusika katika nywele zake. Mimi natumai unajua mtu akiziangalia nywele anakuwa anasema yani anakuwa anatamani.
Anazitamani, anazitamani.
Ehe. Alafu pia hazichoshi kwa sababu unakuta kipindi unakuta muda mwingine nataka kwenda kutoka kwenda sehemu. Nikiangalia nywele zangu sijazichana wala nini, lakini nisipozichana pia inaonekana pia ni fashion vile vile.
Yeah, siku hizi kuna fashion.
Kwa hiyo nazifanya fanya na hivi inaonekana kabisa fashion. Mtu kila nywele zako nzuri, umeenda saluni gani? Kumbe ni mimi mwenyewe zangu kutoka mtandaoni nimejitimua timua hivi inaonekana fashion.
Mwenyewe umezitimua timua.
Yaani ni nywele pia.
Lakini kuliko ukitumia kemikali ukiwa umeweka kwenye nywele zako, inakuwa ile unataka labda utoke unasema nywele zangu zimeotea, unajua kuna ile tu zimeotea zibaniki, nikichana zinauma, yani kunakuwa na process.
Wewe tena weke dawa.
Lakini ukiwa na nywele yako ya asili na vizuri sana ambapo utatumia product za asili, basi muonekano wako unakuwa hivi.
Kwani unakuwa hauna gharama ile za kuziwazia sana kwamba nywele zangu leo labda zitakuwa kuwaje kesho, au ukitoka hapa kama hivi Lydia awaze kwamba saizi nywele zangu nikitoka hapa naenda kuzifanya nini.
Maridadi. Na.
Yaani unajisikia tu mbili afu unatembea.
Unajisukia tu nywele zako mbili. Unajisukia zako mabutu, ukifumua hapo unaziweka timtimu. Fashion.
Mi nakumbuka hata mkurugenzi wa Grace Products Limited, tukimzungumzia Dr. Elizabeth Kilili, kuna kipindi alikuwa na rafu dread fulani hivi. Yaani nywele zake aliacha nacho ya akawa anatengeneza, alikuwa na muonekano mzuri sijawahi kuona.
Yeah, kama zako hivi. Exactly. Yeah, nakumbuka.
Kwa hiyo natural hair sometimes inakuwa ni nzuri sana, na sio sometimes tu. Kwa nini usio na nywele yako ya asili jamani, ukahangaike mara unakuta mtu kaweka weaving huo hujauchana vizuri.
Kwa nini uhangaike na hizo chemicals?
Yaani unajua kuna vitu vya ajabu vinaendelea ulimwenguni.
Na ipo siku utakosa hela ya kununua hilo weaving. Heri ubakie hivyo natural. Heri ubakie.
Bakia natural, alafu ukiwa natural unakuwa na muonekano mzuri, asikudanganye
Yeah.
Unapendeza.
mtu. Yaani ukaharibu nywele zako, ukaweka makemiko, ukaziharibu haribu.
Kuliko kuwa hizo ma artificial.
Ukiwa na natural hair kuna fashion nyingi sana siku hizi. Unaweza ukadesign nywele yako na bado ukawa na look nzuri sana.
Yeah.
Okay, tumetoka kuzungumzia natural hair kwenye fashion siku ya leo, lakini tumeona natural hair zinavyokufanya unakuwa mtu na muonekano ambao unajua unakuwa una damsha, watoto wa mjini tunasema, lakini unaweza ukawa na natural hair lakini zikawa bado ni mbaya. Kwa hiyo kikubwa tumia avocado pamoja na Grace Herbal Shampoo kutoka Grace Products Limited ambao ndo wanatufanya hapa mbele tunakuwa tumeshine au tuna damshi kama msemo wa Sarafina.
Sudamsh.
Kwa hiyo twende tukatazama wadhamini wetu, tukirudi Top Action. Sijui nini kina
Hey. Grace Product, vipodozi ambavyo vina chemical hatarishi kwenye ngozi yako, hata kwa watoto. Jali muonekano wako na familia yako. Tunapatikana kote nchi nzima, kwenye maduka yote ya vipodozi na famasi. Hey. Grace my baby Gardena, mafuta ya watoto. Grace avocado kwa nywele lika zote. Grace Herbal Shampoo, tumia zoa zoa. Grace Garlic tunayo, Honey Lotion tunayo. Grace zoa zoa lotion. Grace zoa zoa so. Jipatie bidhaa bora kutoka Grace Product. Zoa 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 zoa.
Hello, mi naitwa Linex Sande Mjada, JJ Jada, the VOA. Kwa kuijali ngozi yangu na kuipenda, natumia bidhaa kutoka Grace Product. Na kwa kuwa pia naipenda familia yangu na nyinyi rafiki zangu, kwa hiyo nawahusia, tumieni bidhaa bora kabisa kutoka Grace Product. Zoa Zoa ndiyo habari ya mjini.
Kikaratasi changu kwenye top action yangu, yani kimeandikwa, yani kimechorwa tu vuru vuru, mimi sielewi kama nifanyaje, ila ndio hivi kimechorwa tu vuru vuru hapa. Kwa hiyo nitakuwa nimeshamaliza.
Jamani.
Mbona niangalia? Nimeambiwa nionyeshe jinsi ninavyolinga. Jinsi ninavyolinga.
Ushawahi kuona mwanamuziki ambaye hajui kuimba, hajapitia chuo cha muziki, alafu anafanya kitu?
Wewe tuimbie.
Ndio mmetulia hivi. Imba wimbo wa Rose Muhando umeni mmoja.
Kasi kwa.
Mimi sijui kuimba, lakini mimi yani nitaongea, mimi nahisi kuimba siwezi. Yani lakini nitaongea.
Naweza nikakusaidia.
Umeambiwa uimbe.
Utanisaidia, ngoja nifanye alafu utanisaidia. Sawa? Sijui niimbe kunaangalia chini.
Kama alikuwa anaangalia chini anaangalia.
Wakina dada wa leo kwa umbea mkikutana saluni mnaanza kusengenya dume hili dume gani? Hiyo ni nyimbo ya Rose Muhando enzi hizo.
Anaijua.
Mapenzi ya kweli huanzia kwako mwenyewe na baadaye kwa wengine. Onyesha mapenzi ya dhati kwa ngozi na nywele zako kwa kutumia vipodozi asilia na visivyo na kemikali. Grace Natural Products inakupatia mafuta ya Grace Avocado Hair and Body Gardner, sabuni ya kuogea Zoazoa Manjano, Organic Zoazoa Lotion, Herbal Shampoo and Conditioner, Baby Gardner. Zote hizi zimetengenezwa kwa vitu asili kama avocado, vitunguu swaumu, aloe vera na mazao ya nyuki. Hii inakuhakikishia ngozi nyororo na nywele zenye afya wakati wote. Grace Natural Products wanapatikana Ilala Boma, jengo la Mwalimu, ghorofa ya kwanza, au piga 0758 99 99 93.
Zoa Zoa is the way to go.
It's TNT.
Hey, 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 yeah.
Yogo on the bed.
Unasema unanipenda una ngapi? Ha! Ndo vile uliniambia unaishi wapi? Pesa una magari mangapi? We yako mapozi tu, sasa nikupeleke wapi? Basi imba nisikie, pengine utanivutia. Cheza kidogo. Oh, imba nisikie, pengine utanivutia. Imba kidogo. Hey, hey, acha niwaze, acha nikufikirie, acha niwaze. Oh, acha niwaze, acha nikufikirie, acha niwaze, nilipi niamue.
Tambo sina mkwanja unajua, yani kama mgambo gwanda langu sijavua.
Umapepe nishatupa kule kule, tangu enzi za shule kule, vicheche nishatupa kule kule.
Nimekuchagua we, uwe wangu nisikize, wa milele, tafadhali usiniumize.
Hey, acha niwaze, acha nikufikirie, acha niwaze. Oh, acha niwaze, acha nikufikirie,
Of the day wa leo ni niwaze.
Acha niwaze.
Nikufikirie kutoka kwa Ruby pamoja na Zemafi.
Nikufikirie.
Lakini tumeona kwenye ile video kulikuwa na Zemafiki ambapo mwezi mmoja uliopita mmoja ambaye alikuwa anaunda kundi la Zemafik, tukimzungumzia Mbalamwezi, alifariki dunia.
Mbala mwezi ya.
Kwa hiyo imekuwa so sad, kundi limekuwa limepoa kiukweli. Wamebaki wengine kina Rhino na Hamadai, Mbalamwezi kwa hiyo hayupo. Lakini kwenye Song of the Day ni Niwaze ya Ruby pamoja na Zemafik, ambapo tunaona anazungumza vitu vingi sana kama Didi alichosema, acha niwaze, acha nikufikirie, pesa hauna, yani wewe kila kitu hauna,
Acha nikufikirie.
Upofu.
ila upopo tu mapozi yako. Yani sasa mimi mapozi yako nitakupeleka wapi?
Mapozi kaa una nini sijui.
Nitakupeleka wapi? Anauliza nitakupeleka wapi?
Yani mimi nitakupeleka wapi kwa yako mapozi tu, yani ile unalingia lingia, unakuja unajifanya sijui ndo umevaa tena umependeza, basi ndo huna hata hela kweli.
Za mkopo.
Lakini Mariam, wapo watu aina hii wenyewe wanapenda tu the way mtu alivyo, ana mapozi mapozi, analinga.
Alafu unakuta watu
Kiukweli mimi mtu mwenye mapozi afu hana hela.
huna hela unabakia kuwazima kwa wenzako. Niazime leo, niazime leo na basi nika bring bring kidogo pale kwa demu fulani.
Mwisho wa siku unakuja unakuta huyo analeta nini, mapolisi wanakuja kumkamata.
Sasa kwa mfano mnaishije? Yani hana hela, hana gari, hana nyumba, ila sasa kwenye mapozi anaongoza.
Lakini kwa sasa hivi wanaume wada wengi ndio wanavyoishi. Hana kazi, hana chochote lakini anaishi tena anapendeza kuliko wewe mwenye kazi. Ndio inavyokuaga siku hizi.
Kwa hiyo Song of the Day inakwenda kwa Ruby pamoja na Zemafik, anakwambia acha niwaze, acha nikufikirie.
Acha
Wanasema kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho. Basi tukiangalia time yetu inakuwa kama inatuacha hivi, tuache na vipindi vingine viendelee, lakini shukrani zetu sana ziende kwa watu ambao wanatufanya, mimi naweza nikasema wanatuweka mjini.
alikosi mwisho ya.
Nikizungumzia Glace Products Limited, watengenezaji wa bidhaa za asili kabisa kutokea hapa hapa kwetu nchini Tanzania, yani 255. Ni kuna vitu vingi sana kutoka Grace Products Limited. Nazungumzia sabuni, lotion, shampoo, mafuta pamoja na mafuta kwa ajili ya watoto My Baby Gardener. Lakini vile vile shout out kwa crew nzima ambayo inahakikisha E-Live inakwenda mjengoni, tukimzungumzia Ezra Mashona kutoka Kigoma, unajua kwa Waha kule
Acha kumfagilia sana bwana ehe.
Lakini kwa kiongozi naweza nikasema director mkuu wa Manyaka kutoka kule
Oh yeah!
ambaye anahakikisha unatuona picha zinakuwa nzuri.
Kila kitu kinaenda sawa, yes.
Lakini kwa tunaweza tukamshukuru Andrew Katepa.
Tunamshukuru pia CEO wetu.
Ni mtu ambaye anakaa pale anahakikisha anacheza na YouTube, anacheza na nini, anatuposti. Yaani ukituona tupo kwenye mitandao ujue Andrew Katepa anafanya maajabu
Tunamshukuru pia na
Anafanya kazi.
yake.
CEO wetu
Lakini CEO wa Top TV tunamzungumzia Siza Masisi ambaye ametupa airtime katika TV, ametupa airtime katika Top TV.
Siza Masisi pamoja na
Lakini vile vile tutoe shout out nyingi kwa wewe ambaye umestay hapo hapo ukitazama E-Live mwanzo mpaka mwisho.
Mwisho.
Lakini kwa yule naye alikuwa akitune kwenye social network, unajua kuna watu wengine wanaangalia kwenye YouTube.
Na mkurugenzi wetu
Nikimaanisha hapo watu wengi sana akiwemo hata mkurugenzi Dr.
Dr. Elizabeth Kilili.
Elizabeth Kilili, mama wa Neema.
Yeah.
Lakini mpaka hapa hii live ilikuwa ikiongozwa na madada watatu hapa. Namzungumzia mimi mwenyewe Mariam Milaji, ama unaweza kanisa Official Mariam, pamoja na
Lydia Susan Masisi.
Bila kusahau Sarafina Maxi. Mpaka kufikia hapa kwenye hii live hatuna la ziada. Tukutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Bye.